Hapo tunaambiwa mkutano wa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Edward Lowassa umevunjika mkoani Tanga baada ya umati mkubwa wa watu kujitokeza kumsikiliza, jambo ambalo lilisababisha wafuasi wengi kuzimia na kumfanya Lowassa kuuvunja ili watu watawanyike.
Hata hivyo, wananchi hao pamoja na wengi wao kuzimia kutokana na kusukumana, walimtaka mgombea huyo walau wazungumze japo kidogo, ambapo aliwaahidi kuwajengea bandari bora mkoani humo na kuomba kuvunja mkutano huo kisha watu watawanyike ili kuwanusuru na hali hiyo. Mapema leo asubuhi, mgombea huyo alianzia mkutano wake katika eneo la Mombo na Bumbuli na kuomba kura za kutosha wakazi wa wilaya ya Bumbuli na Mombo ili awe rais wa awamu ya tano na kuahidi wanabumbuli kutatua mgogoro wa kiwanda cha kusindika chai cha Mponde ndani ya miezi 6 na kulifanya suala hilo kuwa historia. Mgogoro huo uliodumu kwa takriban miaka 10 ambao serikali ya awamu ya nne na chama tawala vimejaribu kuingilia kati bila mafanikio umekuwa ukiendelea tangu kiwanda hicho ambacho awali kilikuwa kinamilikiwa na chama cha wakulima wa chai Utega ambacho kilitafuta mwekezaji ambaye ni kampuni ya chai ya Lushoto kibinafsishwe kutoka kwa umoja huo na kupewa mwekezaji wa kiwanda hicho. Kimekuwa na mgogoro mkubwa kati ya wananchi na mwekezaji baada ya wananchi kushindwa kuuza chai yao, hivyo kushusha pato la mtu mmoja mmoja.
Nimechoka, I'm sick and tired, nasema Kiingereza. Kusikia habari za Mponde kila siku kila siku, Mponde, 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 halafu hamna solution. Nimechoka. Na amekuja hapa rais wa nchi, amekuja waziri mkuu, amekuja Makamba, amekuja mkuu wa mkoa, halafu hamna solution. What is this? Kuna nini? Uongozi gani huu? Uongozi gani unaoshindwa kutoa solution kwa matatizo ya wananchi? Ndani ya miezi 6 nitamaliza tatizo la Mponde, nitalimaliza. Uongozi wa nchi unataka kuthubutu. Fanya uamuzi, hata kama umekosea, fanya uamuzi, potelea mbali, utapata solution. Kwa hiyo nawaambia Wanasoni, Wanabumbuli, tupeni kura zenu. Ndani ya miezi 6 tatizo la Mponde litakuwa historia.
Sasa hivi Magufuli aliiga mabadiliko. Mabadiliko ni Lowassa, au sio? Na yeye ikafika mahali akasema mabadiliko Magufuli. Hakuna kitu kama hicho. Huwezi kutengeneza mabadiliko ndani ya CCM. Mabadiliko lazima yawe nje ya CCM. Ametoka hapo akaona watu hawamsikilizi tena, akachukua M4C, Movement for Change, ambayo ni ya Chadema, akasema M4C ni Magufuli for Change. Watu wamechanganyikiwa hawa. Sasa Januari huko anafanya nini kama anayemfuata ameshakata tamaa?
Katika jimbo letu la Bumbuli maji yamekuwa ni tatizo sugu. Maeneo mengi, vijiji vingi havina maji ya bomba, ingawa tunavyo vyanzo vizuri vinavyoweza kupeleka maji kwa urahisi, lakini hatuna maji ya bomba, na kina mama wanapata shida, wanatumia muda mrefu kwenda kuchota maji mtoni na kuyaleta majumbani kwao badala ya kuyaleta kwa pipe ambazo zinatoka kwenye vyanzo vya maji kupeleka kwenye majumba ya watu.
Hatimaye mkutano wa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema anayewakilisha Ukawa Edward Lowassa umemalizika salama licha ya tafrani za hapa na pale za baadhi ya watu ambao walitaka kujaribu kuharibu mkutano huu, lakini jeshi la polisi limefanikiwa kuwadhibiti. Kutoka Soni Bumbuli, Tanga, mimi ni Jamila Omar, Channel 10.